Na wewe unatafuta ndio huyu basi.
Are you serious?
Yes.
You design your fits and your looks.
Yes, kabisa.
Nzuri hivi.
Hivyo tu.
Yani you are super talented. Uko talented huku kwa styling ama kwa kudesign fashion na uko talented kwa mziki.
Kwa fashion.
Kwa mziki na tena mimi nahubiri Injili.
Ya Rabbi Evelyn Muthoka, kwani wewe ulizaliwa siku gani ya wiki?
Mimi ni reverend, nahubiri Injili.
Naam.
Pia kule nyumbani mimi ni mama, bibi wa Bwana, mke wa nyumba.
Wow. Asante.
Yes.
Tunaanzia hapo, sauti yake umeisikia. Msalimu msikilizaji, dada yetu Reverend Evelyn Muthoka.
Amen.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe wote. Natumai unasikiliza Radio Citizen asubuhi ya leo. Kwa majina ni Reverend Evelyn Muthoka. Nimezaliwa na mama mmoja ambaye ni Mluya, baba ni Mjaluo, mume ni Mkamba, mimi ni Mkenya.
Angoa. Rula kwanza Linda. Umezaliwa na Mluya.
Mama Mluya ya
Mama yako ni Mluya. Rula yena.
half caste.
Mama yako tena ni half caste.
Mluya.
Wewe sasa ndo Kenya. Taratibu, wewe ndo Kenya.
Sasa mi ukiniona sura nimechukua ya kina mamangu Mluya.
Mama ni Mluya.
Mluya kutoka wapi?
Anyiko.
Anyiko.
Anyiko Konjira.
Alafu?
Baba
Baba ni Mjaluo kutoka Siaya County. Mume ni Mkamba kutoka Tala, Unywani.
Ya Rabbi Stara. Ya Rabbi Stara ndugu yangu.
Melody, nimekuachia hii interview. Malizana na yeye.
Mimi ndo nimeshtuka.
Maliza.
Utawasikia watu wakisema jamani, Kiswahili mimi sikijui, Kiswahili mimi sikiwezi. Hiki ni Kiswahili, lugha ya taifa. Alafu tukija kwa lugha za nyumbani, lugha za mama, ndo balaa kabisa, watoto hawajui.
Ndio hiyo.
Sasa wewe watoto wako wanazungumza lugha gani? Wanajua gani?
Wanajua Kizungu, Kiswahili, Kikamba wanajua, Kijaluo wanajua.
Mashallah.
Mume wangu pia huwezi msengenya na Kijaluo.
At your own risk.
Na ni Mkamba.
Na ni Mkamba.
Wow.
We.
Wow. Asante.
Yeah.
Umekwepo kwa mziki sana. Na nimependa ukasema katika utambulisho wako ukasema wewe pia ni reverend.
Yes.
Nataka turudi hapo kidogo kwa ministry yako, alafu baadaye bado lazima utaniambia kuhusu your styling passion, kwa sababu ninavyokuangalia nimependa sana gwanda ulovalia na muonekano wako.
Amen.
Katika kwanza huduma, because clearly kwa upande wa huduma ulianza kama reverend ama ulianza kwenye mziki? Gani ilileta nyingine?
Nilianza kama mwimbaji, nikakuja kuwa mwinjilisti, nikakuja nikawa mchungaji, nikarudi nikawekwa wakfu kama reverend. Yeah.
Kwa hivyo uimbaji ndio ilianza.
Na niko na ministry inaitwa Restored Life Ministries, urejesho wa maisha, ambapo ni Mungu ndiye aliniletea hilo jina, kwa sababu amerejesha uzima wangu, amerejesha boma yetu, amerejesha uhai wangu.
Ya urejesho wa maisha.
So akanipa huduma inaitwa Restored Life Ministries, iko pale Obama opposite Slaughter.
Okay. Unajua Obama? Opposite Slaughter.
Si hapo Kangundo Road.
Yes, hapo Kangundo Road.
Oh.
Ukiteremka kabla ufike Koma hapo.
Okay. Oh, ni hapo Kangundo Road. Moja, najaribu kuvuta picha haraka haraka Obama ni wapi? Ya nikakuta sijui.
Uliza Bishop.
Ndio oh, Kangundo Road.
JB anajua hapo.
Kangundo Road.
Oh, asante. Nitajaribu nitembee tembee. Nitajaribu nitembee tembee.
Karibu sana.
Uliamua kwamba utaimba nyimbo za Injili kwa sababu ilikuwa ni talent ilikuwa ndani yako, ama matukio ya maisha yalikusukuma ukaamua kuimba? Maanake umesema urejesho na nikasikia ukataja urejesho, boma yenu ilirejeshwa, maisha yako yalirejeshwa. Sijui kuna hiyo story, nafikiria utatuambia, ila turudi kwa mziki tena. Hapo kwa mziki, wakati umeamua kwamba mimi nitaimba tena, nitaimba nyimbo za Injili, maisha yalikupeleka pale ama ulikuwa tu ni wito kwamba ungekuwa ni profesa, ungekuwa ni lecturer lakini uimbe, ungekuwa ni mwalimu lakini uimbe, ungekuwa ni daktari lakini uimbe? Kitu gani kilikusukuma kwa mziki wa Injili?
Mziki nafikiri ni kitu nilizaliwa nayo. Kama nikiwa nasari, wakati wazazi wamekuja, nilikuwa nawekwa juu ya meza, ninaimba pale.
Naam. Juu ya meza.
Nasimama pale nikiimba. So nilipenda kuimba.
Okay.
Then tukakuja tukazaliwa watoto 10 kwa nyumba moja, tulikuwa tunaimba wote.
Ya Rabbi.
Tunaimba kwaya.
Mazaliwa ngapi?
Watoto 10
Watoto 10 wanaimba kwaya wote ndani ya nyumba
ndani ya nyumba.
Umesikia wangapi?
moja.
10.
10, 10 of us.
Like 1, 2, 3, 7, 9, 10.
Six girls, four boys.
Ya Rabbi.
But kwa hao six girls ni mimi nimebaki. Wote wamekufa. Na wakikufa wanakufa wawili wawili.
What are you saying?
Na wakikufa wanakufa na mabwana zao.
No, you're not saying.
No.
That's the truth.
What do you mean?
What happens?
Huyu anakufa sahi, inachukua dakika kidogo, mwingine anakufa. Mwingine anashtuka, mwingine anakufa.
Na mabwana?
Bwana yao wakishazikwa inakaa kidogo wanakufa. Sasa hapo ndio maisha yangu nilipokataliwa, cause wakati wawili walikufa wa mwisho, na yule aliyenioa akanikataa, akasema nimebeba laana ya kifo. Madada zangu wakikufa wanakufa na mabwana zao. He's not ready to die.
Na akajua wewe ukikufa yeye pia ameenda.
Ye pia ameenda.
We?
Sasa wakati nilibaki peke yangu akaniambia ukirudi rudi kwenu. Ukitoka kwa mazishi rudi kwenu.
Akakwambia pale pale kwa matanga.
I'm not ready to live with someone ambaye amebeba laana ya kifo. Sasa hapo ndio maisha yangu yaliharibika. Watoto 17 including your brothers wamebaki, hawana baba, hawana mama. Na hawa pia wakikufa wanakufa na mabwana zao, wanaacha watoto. Sasa hapo ndio nilisema ya kwamba I'm not analog, I'm going digital. I've decided to go back to school to read the Bible and to preach the only gospel of Jesus Christ. Hapo ndio niliamua kujiachilia kwa Mungu na kupeana maisha yangu fully to go back and know who is God. Kwa maisha yangu ni nani amebaki ambaye atanishika mkono na kuniongoza. Nikaamua ni Yesu tu ndiye anaweza tawala maisha yangu.
Mmezaliwa wasichana 5 wote wameaga na kila anayeaga anafuatana na mmewe. Wawili
Mmoja tu ndiye alikufa peke yake.
Pole.
2000, huyo mkubwa.
Kifo hiki kilichukua katika miaka gani? A period of like how long?
A period of 5 years. Na wote wakaenda.
Mumeo akakwambia huko huko matangani ukitoka, ukitoka matangani nenda kwenu.
Rudi kwenu. Rudi kwenu.
Manake utaratibu tumeuona.
Umebeba laana ya kifo. Ehe, rudi kwenu. Paka tukakuwa mimi niko na kitu inaitwa decree nisi. Nimepewa talaka kotini ya kwamba nimebeba laana ya kifo.
Inaitwa nini?
Ala.
Decree nisi.
Amesema
Alikataa.
Ukajitia nguvu, ukajiokota, ukasema hapa sina mwingine.
Ni Yesu tu. Wewe ushawahi kukataliwa mbele ya watu juu ya kifo?
Hapana.
Maisha yangu yalikuwa hivyo. Mpaka nikashikwa na uoga ya kwamba maybe I'm the next person to die. So na kwetu pia inaitwa kaburini. Wale ndugu yangu na wake zake wawili, mama yangu, baba yangu walizikwa pale nyumbani.
Mama na baba pia washakufa.
Ehe, na wazazi na madada zangu wawili pia wakazikwa kule nyumbani na brother yangu mwingine. So kwetu ikaanza kuitwa kaburini. So maisha yangu nikaona hapa hakuna kitu ingine, ni Yesu tu. Marafiki walitoroka. Wale watu wanaitwa na Kijaluo anyuola hawakuwa karibu, watu wa ukoo. Lakini nilibaki na Yesu kama nimesimama. Pale kwa boma, nyumba hii kukua ilikuwa msituni kwa sababu ilibomolewa. So msituni pale na ni kaburini pia. Lakini nilisimama na huyu Yesu. Nikaenda nikasimamisha nyumba, mandugu zangu wako, madada, manyumba zao ziko, boma iko. Hata mwezi wa 4 tuko na crusade kubwa sana kule nyumbani. Tuko na branch pale inaitwa Restored Life Ministries. Yeah. Na Mungu akanipa kibali kusimama na taifa langu, na akanipa kibali kusimama ili nikuwe ushuhuda kwa wengi. Hapo sasa Restored Life Ministry ikazaliwa.
Unarudi kwenu. Hebu ninataka kupata hii picha kamili. Sasa pale matangani umeambiwa kwangu usikanyage, manake wewe umebeba laana ya kifo.
Laana ya kifo.
Unamaliza matanga na kwenda wapi sasa?
Nilimaliza matanga na kurudi Kisumu. Na hapo Kisumu pia watu walikuwa wameniogopa, nimebeba laana ya kifo. Hakuna mtu alikuwa anataka kunipokea. Sasa ikabidi niongee na brother yangu mdogo anaitwa Moses. Huyo Moses pia alikufa 2010.
Pole. Pole.
Sasa nikaenda nikapata nyumba ndogo, kadogo sana. Nikaenda kukaa hapo.
Na hapo nilipokaa, nilikaa na watoto wengine. Lakini baadaye, kwa sababu wakati niliingia hapo nilikuwa nimeanza kupika mandazi. Na mimi pia afya yangu ikaanza kuzorota kwa sababu ventilation ya nyumba mahali nilikuwa nimeishi ilikuwa haitoi hewa vizuri, so unakuta damu inaisha mwilini, maji inaisha mwilini. Daktari akaniambia wewe utakufa, wachana na hii kazi. So ilibidi niache kazi niende nifanye kazi ya nyumba. Nikapata kazi
Kutoka kwa ndoa yako kuishia kwa kufanya kazi ya nyumba.
House girl.
Wait. Kutoka kwa ndoa yako ulikuwa na watoto kwa ndoa? Samahani kuuliza.
No.
Ulikuwa na watoto. So kutoka kwa ndoa yako umeacha nyumba na mume kuishia kwa kuwa yaya ama auntie ama house girl.
House girl. House girl. Na pia Mungu alinipatia kibali. Nilikuwa huyo boss wangu alikuwa mzuri sana, alikuwa anaitwa Odumbe. Alikuwa ameniweka mpaka kwa duka nauza. Na alikuwa ameona vile niko faithful na vile mimi ni mcha Mungu. So nikitaka kwenda crusade alikuwa ananipatia nafasi. Nikitaka kuimba, kwa sababu kuimba ilikuwa ndani yangu. So hiyo siku moja after miaka mingi baada ya hizo kifo, nikiimba, niliimba hiyo siku, kumbe mzee Muthoka mwenye sasa naitwa sasa alikuja kama cameraman. Niliimba melody, niliimba. Hapo ndio Mungu alishuka. Muthoka kaona huyu ni mke wangu.
Wow.
Niliimba mpaka Mungu akashuka. Sasa kwenda kuchukua video kwa kona, anasikia watu wanaongea juu yangu. Haki huyu msichana vile ameimba, nguvu za Mungu zimeshuka. Alifukuzwa, amebeba laana ya kifo. Yaani kumbe mapepo inaweza kukufuata ipande na we gari mpaka mahali unaenda. Huyu msichana mbeba laana ya kifo. Akienda pale kwa kona nasikia. Sasa kaanza kuja kujiuliza vizuri. Baada ya mkutano ilipoisha crusade, akarudi kuangalia maisha yangu, akaniambia nataka nikuoe. Na hapo nyuma niliambia Mungu naomba unibariki na Bwana. Kwa sababu haikukuwa kwa kupenda kwangu nifukuzwe nimebeba laana ya kifo. So naomba unibariki na Bwana atakaye nipenda. Bwana atakaye nikaribisha na laana ya kifo. Bwana atakaye niacha nikutumikie. Na hiyo jambo moja tu, jambo ya kwanza Muthoka aliongea, alisema nimekupenda na nitakufungulia milango. Nimekaribisha kifo.
Amen.
Hapo vile nilivyosikia nikapata niko na nguvu. Sasa ile kitu ilikuja kuniuma. Muthoka alikuwa anataka tufanye harusi. Ukiangalia hii harusi, Melody, hakuna baba, hakuna mama, mandugu hakuna. Nikakaa nikajiangalia, nani atakuja kunipeana kwa harusi? Nani atakuja kusimama hapo? Sasa nilivunjika moyo. Nililia, lakini uzuri tuliombewa. Tukaishi. Lakini shida moja nilikuwa nayo, pressure. Wakipika chakula wakiweka kwa meza, naingia choo, nalia. Nalia kwa uchungu, nasema mimi nakula nyama sahi. Watoto wa madada zangu wanakula nini? Muthoka anakuja ananitoa kwa choo. Ananiweka kwa kiti, anaanza kuniongelesha. Huyo mzee namheshimu. Amefanya kazi kubwa yenye kama hangekuwa hata mimi ningeshakufa. Lakini nampigia saluti. Amenisimamisha. Mungu amemtumia kwa kunisimamisha niwe Muthoka.
Amen. Wow.
Na ukitaka kujua Mungu alileta Muthoka kwa maisha yangu kuniponya moyo. Imagine hata kwetu mahali nimezaliwa inaitwa kwa Muthoka.
Wow.
Kisumu ni Muthoka, everywhere ni Muthoka. Wengi wanajua mimi ni Mkamba. Yaani kumbe Mungu anaweza vuta sura, akatoa ile sura ya Ujaluo, akanipatia sura ya Wakamba. Mungu anaweza kufuta jina lako akupatie jina ambaye linampatia utukufu. Alinipanguza machozi.
Amen.
Wow.
Amen.
Si kimziki tu, hata huko katika makanisa yetu ambayo tunayaenda Mambo yamebadilika sana.
Imebadilika.
Wewe kama mtumishi wa Mungu na pia kama mwanamuziki wa nyimbo za Injili ya tangu jadi, unalizungumzia vipi hili na unazungumzia vipi mabadiliko ya ulimwengu wa Kikristo wa sasa?
Tutawajua kwa matunda yao. Kile ambacho mwanadamu anafanya katika ulimwengu huu. Unajua vile wewe uko studioni sahi, maneno itokayo kinywani mwako ni mbegu unapanda. Atea maneno yenye inatoka kwa kinywa chako ni mbegu unapanda. Asubuhi kuna mtu tu anataka kae chini na asikie sauti yako. Hiyo ni mbegu unapanda. Mahali popote unatembea, Ukikanyaga unajua ni mbegu unapanda, na hiyo mbegu itakapomea utakivuna. So ujue kila kitu ambacho unafanya katika ulimwengu huu ni mbegu unapanda. Iwe ni maongezi yako ni mbegu unapanda. Iwe ni tabia yako ni mbegu unapanda. Na kila kitu ambacho unapanda katika ulimwengu huu utakuja kuivuna. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. So kila kitu ambacho watumishi wanafanya ni mbegu, watakivuna.
Wow. Mbona umenyamaza kwa mshangao?
Unasikiza. Kuna wakati mwingine uongei, unasikiza.
Hili nalo liko ndani yangu kwamba I can do this. Naweza nikatengeneza nguo, labda naweza nikashona. Sijui kama una design unashonewa ama mwenyewe unaketi kwa cherehani aswa unashona.
Saa zingine ushona, saa zingine fundi wangu yuko ambaye hata nikienda mkutano anabaki akifanya kazi hilo. Kitu moja ambaye ilinifanya nikatamani kujua kushona. Siku moja tulienda kupeleka mahali fulani. Mahali fulani. Na niliomba mtu nguo ya kuvaa. Na huyu mtu tulikuwa naye kwa safari ya kwenda kupeleka mahali. Na huyu saa ile chakula iliwekwa kwa meza, watu walikuwa wanakula ile Wajaluo naita uthonje, ile ya kwanza kupeleka kwa mdomo, akasimama mahali alikuwa akakuja akaniambia, kula vizuri utaniharibia nguo.
Anaona utachafua nguo yake.
Hii ni mindari.
Unakula kwa utamwagia supu.
Unaona ile mindari wanaita mindari ile nini ya kuweka roiko, ya kuweka ati itaanguka kwa nguo itamharibia nguo.
Ita stain.
Nilisikia uchungu, nikatoka nje, nikaenda nyuma ya nyumba, nililia. Nikasema, Mungu naomba unisamehe. Kuanzia leo sitawahi omba nguo. Nitaridhika na ile yangu ambaye nilikuwa ninaosha usiku na asubuhi ninavaa hata kabla haijakauka vizuri. Ilikuwa heavy georgette ya kitambo ya purple and white, siwezi kusahau.
Heavy georgette.
Heavy georgette.
Purple and white.
Purple and white was my dress.
Haikauki haraka.
Wash and wear.
Jamani.
Na haikauki haraka. So aliponifanyia hivyo nikasikia uchungu wa kufanya bidii na kukua na yangu. So imebidi nikanunua charani nikaweka kwa nyumba. Manguo zangu mimi hupenda kudesign. Na nina design nguo yenye nikienda nayo mbele ya watu, watu wanaona utukufu wa Mungu. Nikisimama nayo mbele ya watu, watu wanamuona Mungu. Ningependa nikuwe kioo cha Mungu. Ukiniona uone Mungu ndani yangu. Usione vile niko. Nataka ni wakilishe ufalme wa mbingu hata ninapotembea. Nikuwe chombo chema, chombo kimfaacho Bwana.
Okay.
Radio Citizen.